Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya matukio ambayo yana trend ni kuhusiana na msanii anayefahamika kwa jina la Zuchu, ambapo siku ya leo tumemwona Zuchu ameweza kupanda stejini na kuimba nyimbo zake ambazo alikuwa akiomba shukrani kwa mashabiki ama akiweza kutoa shukrani zake ambazo shukrani hizi zinakuja ni baada ya msanii huyu kuweza kukaribishwa vizuri katika industry ya music, ambapo ameweza kupokelewa na mashabiki wengi sana. Tukimwangalia Zuchu, Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa, yani Zuhura Kopa, ambapo jina lake la maarufu ni Zuchu, ambapo siku ya leo tumemwona ameweza kupanda stejini na kuimba nyimbo ambazo zimewakosha mashabiki wengi. Mmoja wapo ni Diamondplatnumz, ambapo ni CEO wa WCB, na yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wameperform vizuri sana na ameweza kuimba nyimbo zake kadhaa kadhaa hivi na kuonekana kama msanii ambaye kwa sasa ana nyota kubwa sana. Na hii special event ambayo imeandaliwa na WCB ni kwa ajili ya kumpongeza Zuchu ama kwa ajili ya kuwapongeza mashabiki ambao wamempokea Zuchu kwa moyo wote, kwa sababu tukimwangalia Zuchu ni msanii ambaye ana muda mdogo sana katika industry ya kuimba, yani ana miezi 3, lakini tayari ameweza kufahamika worldwide, tofauti na wale wasanii wengine ambao wanakuwa wapo lakini still hawafahamiki kwa undani zaidi. Lakini kwa upande wa Zuchu, yeye ameweza kuandaa special events kwa ajili ya kuambia mashabiki shukrani sana, na ameweza kuimba vibao kadhaa ambavyo vibao hivyo vimeweza kutamba na Zuchu ameweza kuburudisha sana. Tunaona katika show yake basi watu maarufu wameweza kuhudhuria akiwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Pia tunamwona Diamond mwenyewe pia ni mtu maarufu ameweza kuhudhuria show hii. Wasemaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara naye pia ameweza kuhudhuria show hii. Pia katika show hiyo basi tunamwona Anthony Ugazio, msemaji wa timu ya soka ya Yanga, pia naye ameweza kuhudhuria katika show hii. Kwa hiyo tunaona siku ya leo basi ilikuwa ni siku ya burudani ambapo Zuchu ameweza kuburudisha vikali sana, ambapo Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa wanang'aa sana na kuangaliwa kimataifa. Kwa hiyo kutokana na performance yake jinsi anavyofanya, basi tunamuona ni msanii ambaye kweli anastahili kufanywa vitu kama hivi, na watu wengine wakimtabiria makubwa zaidi, kwa sababu huyu inavyosemekana kwamba atakuja kuwa ni msanii wa kimataifa zaidi, yani atakuwa msanii wa mbali. Na tuambie katika upande wako unamkubali Zuchu kwa asilimia ngapi na unaongelea vipi mapokezi ya Zuchu? Je, kwa kweli anastahili kuwa msanii wa kike Tanzania namba moja? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, tunachokusitu ni usubscribe channel yetu bila kusahau kushare, kulike na kucomment. Asante, bye bye.